Kwa majina anaitwa Mwalimu Stella Simoni Ngogo. Kuondoka katikati ya miungu. Kuondoka katikati ya miungu. Mtumishi wa Mungu alisema njia kuu ya kutoka katika miungu ni kuto kuisikiliza ile miungu na kuto kuitumikia. Kwa hiyo sisi ni lazima tuondoe katika ile miungu kwa sababu ipo kinyume na nani? Kinyume na Mungu wetu tunayemwabudu ambaye yuko hai. Kwa hiyo akasema njia kuu ya kuondoka katikati ya ile miungu ni kutoisikiliza na kuitumikia. Kwa hiyo usikubali katika maisha yako kuisikiliza au kuitumikia miungu, maana yake haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha kusikia ni kutekeleza. Kwa hiyo unapopata neno la Mungu kama hivi, inabidi ulisikilize. Ukishasikiliza kalitendee, maana kalitekeleze. Baada ya hapo tukajifunza mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye mafanikio. Unapokuwa kwenye mafanikio. Kwanza kabisa alisema ili mtu uweze kupata mafanikio uzingatie mambo yafuatayo. Cha kwanza ni kupata maelekezo ya kiungu kupitia kwa watumishi wa Mungu. Tukasoma Mathayo 11 mstari wa kwanza. Hata Yesu mwenyewe watu walikuwa wanapata shida mbalimbali, lakini alipokuwa akipita alikuwa akiwahubiria, na wale watu waliweza kusikiliza maneno yake, ambaye yeye mwenyewe ndiye alipelekea wao kuweza kupata mafanikio, kama vile walikuwa wanaumwa wakapona. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Yatupasa kusikiliza sauti ya Mungu kila wakati. Naweza kaa kila siku, kila wiki, kila mkoa. Unaposikia sauti ya Mungu usikwepe, isikilize kwa makini sana, kwa sababu ndio njia ambayo inakwenda kukupa mafanikio katika maisha yako. Mungu alikuumbia mema. Mungu alikuumbia mema. Kwa kuwa Mungu alituumbia mema, hivyo yatupasa tutoke kwenye mabaya twende tukatafute mema. Ina maana tuache kufanya mambo ambayo mpendezi Mungu, twende tukatafute mambo ambayo yanampendeza Mungu, ili tuweze kupata yale mema ambayo Mungu wetu aliye mbinguni alikwenda kutuandalia. Kumcha Mungu sio chanzo cha kuharibikiwa, bali ni chanzo cha mafanikio, ambaye alisoma katika Galatia 5 mstari wa 22. Ufalme wa Mungu ni wa haki na wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama ufalme wa shetani ambao tunaona watu wengi wanateseka, wanakufa, wanapata magonjwa mbalimbali. Lakini nasema unapoenda kwa ufalme wa Mungu siku zote wenyewe ni wa haki na wa imani. Tukishakuwa na ufalme wa Mungu, sisi ni watu wa haki na nini? Na wa amani. Ina maana kwamba utapata unachotaka kwa haki yako na kwa amani. Na kwa majina anaitwa Mwalimu Stella Simoni Ngogo.